Nyuma ya pazia, Simba wanamtaka Allan Okello, wanamtaka Allan Okello, mara Yanga wamemchukua. Simba naelewa mpaka hapo eh? Simba walimtaka Kante, ile nani Conte, sijui Bala Conte. Simba wamemtaka Bala Conte, mara wameshindwa, Yanga wamemchukua. Matokeo yake kimewavimbia. Kwa hiyo kumbe sisi tukitakaga magarasa nyinyi mnakimbilia. Lakini hakuna mahali Simba alitangaza kwamba anamtaka Bala Conte. Hakuna mahali Simba ametangaza kwamba anamtaka Allan Okello. Lakini agenda iliyoko barabarani ni kwamba Simba wamemtaka Allan Okello, wamemshindwa, Allan Okello amekwenda Yanga. Why? Hapo mnatuonea. Hapo mnatuonea. Hebu jaribuni kuchukua, kwa nini hamuchukui mabaya ya Yanga pasipo kusikia viongozi wa Yanga? Lakini mnachukua tu mabaya ya Simba bila hata kuwasikiliza viongozi wa Simba. Kwa hilo mimi sikubaliani nalo.
Poa, sawa sawa MZEE Kamwe. Tuzungumzie kwa upande pia wa timu yako, kwa maana ya kwamba ripoti zinavyozungumzwa kwa upande wa baadhi ya wachezaji kujiunga na timu na wengine kuwaacha. Wengi wakitoa comment kwamba awali Fadlu Davids pia alisajili kikosi, lakini baadaye mwisho wa siku akaja akaondoka. Na sasa hivi tena ni kama kuna baadhi ya wachezaji mwalimu anawapunguza kuleta wengine. Pia wapo baadhi ya mashabiki na wachambuzi pia wakisema kwamba ni kama hakuna mtu sahihi ambaye anafanya sajili moja kwa moja zikaisaidia timu ikakaa na kubakia na wachezaji ambao watafikirisha mbali, lakini mnakuwa mnasajili wengine mnawaacha pasipo kuwa na mtu maalum wa kufanya hivyo.
Hilo nalijibu kwa ufasaha sababu hilo linahusu timu yangu. Hilo wala sipingi. Simba kumekuwa na shida ya usajili. Wakati yule kocha aliondoka nani huyu? Fadlu anasajili. Mimi nilisema mipira ya Kiafrika usajili wa Fadlu sio usajili. Mipira ya Kiafrika tusajilini wenyewe, kocha akiondoka tuachie timu yetu. Lakini tunajifanya wazungu, tunasajili, tunamwachia kocha asajili, atakuja kusajili watu anaowataka yeye, na akiondoka atatuachia magarasa ambayo alitaka ayafundishe yeye, mwingine akashindwa kuwafundisha. Hilo kwa kweli ni tatizo. Simba tumepata tatizo la usajili. Kila mtu anataka kuwa na wachezaji wake. Hicho ni kitu ambacho Simba tunakifeli. Na tukikubali Simba kumweka mtu mmoja wa kuweza kufanya taratibu zote za usajili, Simba itafika mbali. Lakini sasa hivi kuna mchezaji wa Juma, kuna mchezaji wa Kamwe, kuna mchezaji wa Josefu, sijui kuna mchezaji wa Fatuma. I say Fatuma siku akinuna, akimnunia mpenzi wake huko, anaamrisha huko wachezaji wasicheze vizuri. Anawalipa wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Kamwe siku akinunua na mpenzi wake huko, akija analazimisha wachezaji wake wacheze chini ya kiwango, anawalipa. Ni shida. Josefu naye siku akinuniwa huko, akija naye anatoa amri kwa wachezaji wake, fanyeni hivi. Ile imekuwa ni shida ya Simba ambayo wasipoitibu tutakuwa tunasajili asubuhi, jioni tunaacha. Tunasajili jioni, asubuhi tunaacha.
Unadhani sasa uongozi ufanye kitu gani ili kulitibu hili tatizo?
Hili swala la uongozi kwangu ni gumu sana, nimeshalisema sana.
Comment yako tu MZEE Kamwe.
Tunahitaji vijana.
Vijana ambao wataweza kuendana na spidi ya sasa.
Tunahitaji vijana wa kuendana na spidi ya sasa. Wazee walioko Simba sasa hivi wamestaki, japo hawakubali ukweli, lakini wamebakia tu kuongea kuliko vitendo. Lakini kwa kuwa wameona bado wanaweza, waache wakae, muda ukifika wanatupisha, watawapisha watu. Lakini Simba sasa hivi inahitajika kuongozwa na vijana wanaoweza kwenda na wakati. Kinyume na hapo, tutaendelea kuwa underdog. Sasa hivi tutafikia mahali hata Mtibwa itakuwa shida kupambana nao
Kama wakiendelea kufanya hivi
kama hivi tulivyo sasa hivi kwa uongozi wa shikamoo, wa shikamoo mzee, hakuna uongozi. Uongozi sasa hivi unahitaji vijana ambaye mkipishana naye amekupa shikamoo, okay, akukupa shikamoo poa, bora maisha yanakwenda, shughuli zinanyoka, tutafika mbali.
Timu inafanya vizuri,
Lakini sasa hivi unapiga mahesabu, sababu kuna kitu kimoja, mchezaji sasa hivi anapata shida sana kwenda kuongea na Magori, sababu sio mshikaji wake, ni babake. Mchezaji anapata shida sana kwenda kuongea na Mangungu, sio mshikaji wake, ni babake. Lakini mchezaji anapata uwepesi sana kwenda kuongea na engineer,
sababu kijana mwenzie anaweza kuzungumza.
kijana mwenzie. Mchezaji anapata urahisi sana kwenda kuongea na Ally Kamwe kwa sababu ni kijana mwenzie. Na Ally Kamwe anapata urahisi sana kwenda kuongea na engineer, kufikisha ujumbe kwa engineer kwa sababu ni mshikaji wake. Lakini Ahmed Ally anapata shida kufikisha ujumbe kwa Magori, anapata shida kufikisha ujumbe kwa Mangungu kwa sababu tayari ni baba zake, sio marafiki zake. Hiyo inakuwa ni Ni changamoto inapoanzia hapo.
Na maelewano yanakuwa hayatulii.
Wewe nimeongea na wewe, unifikishie ujumbe kwa bosi, mbona hujafikisha? Au unajua nilikuta bosi amenuna, nikaogopa kuongea naye na mwache atulie. Lakini angekuwa ni mshikaji wake, oya bwana, kuna moja mbili tatu nakuambia, ukitekeleza sawa, usipotekeleza poa. Tayari ujumbe japo umefika kiuni, lakini umefika. Sasa leo Ahmed Ally atakwenda kumwambia Magori, oya, kuna ujumbe moja mbili tatu nishakufikishia, anaweza? Ni vitu viwili tofauti. Tunahitaji vijana waweze kuiongoza klabu kwa mafanikio.